Soma tena Timotheo wa pili 2:8.
Timotheo pili 2 mstari wa 8 nasema, brother, sikiliza, sikiliza.
2:8. Anasemaje? Kumbukeni, mkumbuke.
Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka
Huyo ni Paulo. Ya maneno ya Paulo.
katika wafu wa uzao wa Daudi,
Wa wapi? Unaona, huyo ni Yesu mwingine ambaye ametokana na uzao wa nani?
wa Daudi
Na hawa ni Yesu mwingine ambaye ni mwana wa.
wa Mungu, kama inenavyo
Haya, twende. Ile injili ya Paulo zinakuja injili ngapi?
Tano.
Sasa uhondo unakuja, mpe huyo Marko 1:14.
Marko 1:14. Marko 1:14. Huyu mwalimu anatuonanga usiku tu, ni vile tu hajui wokovu.
Oh, wokovu, wokovu, wokovu. Hakuna Yesu aliyetuma kwa nywele ngumu hata mmoja.
Hata ukimuuliza nini maana wokovu hajui. Mwalimu, Marko ngapi?
1:14.
1:14 inasema hivi mwalimu, 1:14 inasema kama ilivyoandikwa, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na mwamini injili ya Yesu.
Ndio. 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 Akisemaje? Fanyeni nini? Mpe. Usa. Sasa hivi ukiongoza tutakosana mimi na wewe, nitakutoa hapo.
Mwalimu, iko sawa?
Hakuna hapo injili ya Yesu.
Inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini injili.
Ndio. Ndio. Akisemaje? Ndio. Mpe. Maneno ya nani hayo?
Yesu huyo.
Maneno ya Yesu hayo. Anasema mtubu na kuamini nini?
Yes. Injili.
Injili ipi kati ya zile tano?
Hii maneno nani ameandika?
Hiyo swali lako tutajibu kisha jibu langu.
Ya sasa nani ameandika?
Usiache kelele. Nani?
Si kelele.
Jibu langu ndio twende kwa swali lako.
Injili ni Yesu.
Jibu swali langu twende kwa swali lako.
Ndio nakwambia Injili ni Yesu.
Subiri. Nimeuliza swali gani?
Mwenye ameandika Injili huu ni Marko. Injili ya Marko.
Nimeuliza swali gani?
Sawa? Umeuliza hii injili gani Yesu anaongelelea?
Nimekuuliza swali gani? Unaona unaona?
Sasa
Mimi nimetoa injili moja moja moja, tukapata injili ngapi kwa Bible?
tano.
Tano.
Ehe.
Yesu akasema katika Marko 1:14, tubuni na kuamini nini?
Injili.
Ndio unauliza hii injili Yesu anasema mtubu na muiamini ni ipi kati ya zile tano?
Yes. Hey. Hiyo injili ni injili. Sawa?
Hizi injili tano ni gani Yesu anasema mtubu na muiamini?
Yesu anasema tubu na amini injili.
Ipi?
Ina maana injili, as long as iko na injili, injili yote, injili yenye umefikiria yote, injili, tubuni na kuamini injili, hivyo yote.
Ipi? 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 Injili ipi kati ya hizo tano? Yote gani? Haya, mpe huyo. Somaji, nataka nimpe mfano huyu.
Na mwalimu
Unajua hii ni blackboard yangu. Blackboard imekuja sasa, mimi nafundisha.
unafuta,
Unaona? Mimi nafundisha na mpaka niandike kwa black.
unafundisha blackboard
Nipe Mathayo 28:1.
28:1, kitabu chake ni cha ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena na Maria ile wa pili walikwenda kutizama kaburi.
Ndio. Hebu mpe. Mathayo, katika Injili ya Mathayo anatuambia ngapi?
Wawili, Magdalena na Maria, wawili, mwalimu wawili.
Wangapi? Wangapi? Wawili. Mpe msomaji 16:1 Marko.
16 nimeshafika
21.
21 Mathayo
Moja, Marko
1 16 21.
21:1. Marko imeishia hivi 16.
Marko ina 16 mwalimu, 21 nilikuwa nishafika mwalimu Marko, si niko hapa kwa ajili yako.
Yohana ndio 21 mwanangu. 16 soma. Ndio.
Hawa wanakuwa tu blackboard, nafuta naandika.
Kabisa.
Hata sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalena na Maria mama yake Yakobo na Salome wali
Ndio. Mpe.
Yes,
Mathayo alituambia wanawake wangapi wamekwenda?
wawili,
Marko anasema wangapi?
watatu.
Mpe Yohana 10, Yohana 21:1.
Yohana mwalimu, tumeruka Luka.
Wachana Luka kwanza, huyo alikuwa ni tabibu.
Haya, nimeruka. Daktari
Luka alikuwa ni daktari wa Paulo, anamdunga mashindano huko msituni wakihubiri Ukristo.
alikuwa Mkamba. 21 21 ngapi mwalimu?
Jina moja moja
Baada ya siku ile
21.
21 hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alikwenda kaburini.
Nani?
Maria Magdalena mmoja anaye
Wangapi? Hebu mpe.
Yohana anatuambia wanawake wangapi?
Moja,
Na Marko
watatu, wawili.
na Mathayo.
Kuna shida hapo?
Wewe, hakuna mtu anasema kuna shida.
Sasa wawili, wawili.
Mathayo anasema wanawake wangapi walikwenda kaburini? Na ni ile ile Injili.
Yes.
Marko akasema wangapi?
Watatu.
Na ni ile ile Injili.
Yes.
Yohana akasema wangapi?
Mmoja. Sasa kuna shida. Hiyo inaitwa aspects.
Hakuna shida.
Kama unajua kuandika.
Nani? We, halo, sijakwambia uongee. Hiyo nimemaliza.
Mwalimu.
Hiyo tumemaliza.
Sasa mimi ndo na
Yohana ameandika Injili, Luka ameandika na Paulo ameandika
Paulo hakuandika Injili, alihubiri Injili kupitia kuandika.
Injili, si ndio? Kama inenavyo Injili yangu.
Alihubiri.
Ni Injili ya nani?
Alihubiri.
Ni Injili ya nani?
Paulo alihubiri.
Hawa walioandika wanaitwa nani?
Sawa. Wenye waliandika
Kina Mathayo akaandika Injili.
waandishi, kuna maapostles, kuna
Mwenye kuandika anaitwaje?
mwandishi.
Mpe huyo. 5:20 Mathayo, nafunga hiyo chapter.
5:20, kitabu chake ni cha Mathayo.
Mathayo.
Huyu naye ni blackboard mzuri, kama kanisa inabebwa hivi, bora ni hame tu kwa imani.
Huyo hii blackboard ikisumbua, tunapigilia kwa ukuta na msumari na hapo.
Mwalimu 5:20 Kabisa. Alafu jioni tunampa mic, anaenda naye anatuletea kesho.
5:20 Mathayo. Mathayo 5:20.
5:20. Haki yenu isipozi. 5:20 mwalimu nasema hivi. Alafu nakimbia kwenye Wafilimoni. Mwalimu nasema, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Hamtafanyaje? Mpe.
Anayo.
Yesu anasemaje?
Anawaambia haki yenu isipozidi
Haki ya kina nani?
haki ya watu wote. Na kwa hiyo time ilikuwa wao anaongea na wao.
Ndio.
Yes.
Haki yenu nyinyi lazima ishinde ama ipite haki ya waandishi, na
Mafarisayo.
isipowashinda hamtaingia wapi?
Hamwezi ingia, hamwezi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ameonya watu na kina nani?
Ati alikuwa ameonya mwalimu. Unasikia kweli? Biblia inasema, tulia.
Somaji chukua. Mwalimu wangu chukua mic, mwalimu wangu chukua mic.
Acha zako wewe. Usiseme uongo.
Mwalimu chukua. Mwalimu chukua.
Ushaelewa, acha niongee. Huwezi kuniuliza.
Sema hivi Saidi, waambie hao. Kama Lewis, wewe ni Mkristo? Una swali la kuuliza? Haya, pea huyu mic. Habari ya jioni.
Salama.
Ngoja nimsalimie huyu. Wewe tulikuwa na wewe. Vipi?
Salama babu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Joshua Kristo.
Dini gani? Uko na swali?
Una swali?
Uliza.
Wanisomee Quran 42 na 19. 47 19.
42 Suratul Shuara ndio anataka.
47 19.
Oh, 47 umegeuza Suratul Muhammad. We bayo, we kaa hapo. We bayo kaa. Kaa. Ala. Somea haraka huyo.
Inasema mwalimu, jueni ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na naomba maghfira kwa dhambi zangu na kwa dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi mahali penu pa kukaa.
Aya, mtu aleta hoja ya aya aliyotoa.
Sasa swali yangu.
Sema wakati nasoma andiko kwa sokoni, jua ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi mahali penu.
Ndio. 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 Hebu subiri, naomba Mwalimu Hassan Kariuki apewe kiti apumzike.
Billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jua ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na mahali penu pa kukaa.
Ndio. Na Waislamu? Ndio. Ndio, mpe.
Anayo.
Hoja.
Sasa hoja yangu ni hivi. Katika hii andiko nauliza kwanza swali katika hii andiko. Akina nani wanaomba?
Mwenyezi Mungu anamwambia mtume akiteremshia hiyo aya, kwanza watu wajue hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja tu. Sawa? Anarudi anaambiwa aombe maghfira kwa dhambi zake na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Wanawake.
Mtume anaambiwa aombe maghfira kwa dhambi zake na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Umeelewa?
Nimeelewa. Sasa nilikuwa nauliza sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Muhammad alikuwa anatenda dhambi
Alikuwa hatendi.
alikuwa anatenda dhambi kulingana kwa hiyo andiko.
Sasa unaona nani, umeuliza swali na kujibu nani bro, tena unaanza kuwa kama huyu nani, unataka kuwa kama huyu, uulize swali unataka kujibiwa.
Alikuwa anatenda dhambi juu Mungu amempea yeye atubu dhambi yake. Ngoja mwalimu.
Sasa siongoje, wewe uongoje.
Mungu anaambia mtume atubu dhambi yake.
Ya Rabbi. Oh. Kwa hivyo unauliza swali, una jawabu yako mfukoni, ndio unaitoa sasa,
So, si mimi nimekuuliza swali.
na huongoji ni jibu.
Ngoja.
15 inasema hivi mwalimu. Hii mic sijui jajua kama ni lollipop, sielewangi sometime. 5:15 Suratu Maida
Unajua, mungekuja tuwafundishe sisi, msifundishwe na watu hawajui, ungekuwa shajua inaitwa sababu nusuhu. Sababu nusuhu ya aya. Kwa nini hii aya ikateremka hivi? Kwa nini hii aya maneno yake ikapangwa hivi? Kwa nini haya ikakuja hivi? Sio unaambiwa aombe maghfira. Muhammad alikuwa tena.
inasema mwalimu.
Tano, sikiza aya 5:15 Qur'an.
Sasa ndiye ameingia kwenye chuo kabisa. Tulia. Inasema hivi mwalimu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Enyi watu wa kitabu, amekwisha kufikieni mtume wetu anayewadhihirishieni mengi mliokuwa mkiyaficha katika vitabu.
Ndio. Unaona, kitu ya kwanza Mtume Muhammad amekuja kufichua wale Mayahudi waliwaficha nyinyi katika kitabu cha Mungu. Ndio mnatusumbua hivi, sababu kitabu cha Mungu hamna, dini ya Mungu hamna, mtume hamna, hakuna kitu mko nayo. Walioandika Biblia walikuwa sio Wakristo, wakawaletea chukueni. Wakristo na Biblia vitu mbili tofauti, ni kama mbingu na ardhi. Kwanza amekuja kudhihirisha mengi ambayo kwamba Mayahudi waliwaficha nyinyi katika kitabu. Twende.
Inasema na husamehe mengi.
Napompe. Na anafanyaje?
Kwanza katika hii andiko, ngoja nakuuliza swali kwanza katika hii andiko.
Anafanyaje hiyo? Sio nimetoa aya mimi. Nimetoa aya mimi. Ukipiga kelele nasema urudishe maiki twende kwa mwingine.
Alkitabu ni watu wa gani?
Sasa hiyo swali tutajibu hii kwanza.
Sisi ndio wenye kitabu. Sisi ndio wenye kitabu.
Sawa, peana maiki.
Sisi ndio wenye kitabu.
Kumbe ulikuwa na jawabu za anauliza nani?
Mkiwa na shaka mnafaa muwaulize wenye kitabu.
Peana maiki. Peana. Ndio.
Amekufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kitabu kinachobainisha kila jambo.
Ndio. Wao usimpe maiki, usimpe. Mwenyezi Mungu anasema mtume kwanza amekuja yani kuweka wazi. Hebu niwekee 5:48 Qur'ani kwanza. Niwekee tayari.
5:48
Amekuja kudhihirisha mengi Mayahudi waliopita katika vitabu wakawaficha nyinyi. Hapa hata unajiita wewe ahlul kitab.
ndio nashindwa tena, anasema tuwaulize wao.
Hebu mpe kwanza. Mpe nimuulize. Tuone wenye bro, usianze usiongee.
Mzae. Mzae.
Nyinyi ni ahlul kitab, si ndio?
Yeah.
Kitabu gani?
Si? Ni Torati, Zaburi, Injili.
Umemaliza?
Chamaliza.
Kwa hivyo nyinyi ndio wenye Taurati, Zaburi na Injili. Hapo hata na ile tano.
Na Korani nasema mkiwa na shaka mwaulize.
Tuwaulize. Haya, mpe Sheikh Said. Nani wanafaa kuulizwa?
Mwalimu anafaa kuulizwa. Huyu naye ni kipofu kweli kweli. 10:94.
Hata ni ahlul kitabu. Sasa wanasherehekea Krismasi, hakuna hata kwa hiyo Biblia. Huyo ametoka kusema Biblia sio kitabu, ni mkusanyiko wa vitabu. Haidhuru tuchukue, ndio hivyo. Krismasi hakuna kwa maandiko. Pasaka hakuna kwa maandiko.
Mwalimu nasema hakuna
Subiri, kuruka mwaka mpya hakuna kwa maandiko. Hakuna Yesu aliyesulubiwa kwa maandiko. Hakuna Yesu mwana wa Mungu kwa nyi wake nyinyi ndio wenye kitabu.
Mungu sumun bukmun humyun.
Nani wanafaa kuulizwa?
Mwalimu inasema hivi, na kama mnayo shaka juu ya haya tuliyomteremshia, basi waulizeni wasomaye vitabu vya Mwenyezi Mungu kabla yako, Mayahudi na Manasara wale waliosilimu.
Ndio. Ndio. Walio Hebu mpe.
Ashhadu.
Ndio, hebu achana na simu kwanza. Mimi siwezi kuongea na unafanya mawili.
Uliza.
Aya imesema tunafaa kuwauliza kina nani?
Wayahudi na Manasara
Waliofanyaje?
waliosilimu.
Sasa nataka nikufundishe ni kwa nini tuwaulize hao waliosilimu. Mwalimu wangu. Sawa? Nipe ngapi? 43:3 Qur'an. Hao ndio wanafaa tukuuliza, sio nyinyi.
43:3 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Hivyo ndio wanafundishana huko, si unaona?
Bila shaka
Qur'an inaambia Waislamu hata watuulize sisi wa Kristo. Nyinyi hata kitabu hamna. Nyinyi tumetoka huko bana. Mimi nilikuwa huko. Wanafikiri ningekuwa dini mimi ningeacha sasa, ningekuwa na makanisa. Mimi ningekuwa napelekana na Ezekieli huyu na Ezekieli na huyu mwingine huyu mwehu anaitwa nani huyu mwenye mandevu achanui anaitwa nani huyu? Sasa amekimbia hospitali Ulaya, alafu arudi aje aendelee kuponya wafuasi wake. Ningekuwa napeleka, ningekuwa na helikopta, huyo Kristo ungekuwa ni dini ya Mungu. Ningeenda kwa Uhuru ama kwa Munyoro anipe pesa kama milioni 20. Ningekuwa natembelea huko na wao, tunakutana huko leo. Soma.
inasema bila shaka tumekifanya kitabu hiki kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu ili mfahamu.
Kwa lugha Ndio. Twende.
Na kwa yakini hii Qur'ani katika Lauhil Mahfudh, asili ya vitabu vyote vilivyotoka kwetu.
Lauhul Mahfuz. Mpe. Brother, tukiambiwa tuwaulize Mayahudi na Manasara waliosilimu ni kwa sababu Qur'ani na Taurati na Zaburi na Injili zimetoka pahali mo.
Aliponya
Kwa hivyo wale ambao kwamba ni ahlul kitabu walikuwa na imani sawa na sisi ya kuwa Mungu ni wewe.
moja.
Yesu ni nani kwako?
Yesu ni Mungu.
Huyo ndiye ahlul kitabu. Sasa pigiti.
Ona mzee, swali yangu hujanijibu saa zile nimeuliza kwanza.
Sioni. Peana.
Unajua umeniruka hiyo swali yangu.
Rudia. Ile ya mtume.
Mungu anaamrisha mtume atubu dhambi yake.
Sio tubu. Omba maghfira. Nini maana ya kuomba maghfira?
Ni nini?
Tunaona hata hujui.
Sasa sema wewe ndio unavyonielezea.
Nakuelezea hivi. Hakuna mwanadamu anazaliwa akiwa amekaa. Sawa, peana.
Alikufa bila dhambi.
Haya, peana mic.
Alikufa bila dhambi.
Mwalimu chukua maiki. Basi
Mzee.
tunaweza concentrate na kitu moja, uachane na simu.
Sisi ndio kuna maandiko, nimeshaandaa maandiko yangu hapo.
Unajua kuja kufanya mazoezi kwa uwanja wa vita ni hatari. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Messi.
Dini yako?
Dini yangu mimi ni Yesu.
Swali lako?
Ndio. Mimi ni, kabla ya kusema ningependa mbele wanisomee nani Matendo ya Mitume.
Nabii Isa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu anasema penye Nabii Isa yuko katika mbingu ya tatu akiwa na Nabii Yahya. Nabii Isa huwa analia kila siku. Kazi ya Nabii Isa ni kulia kila siku sababu ya hawa. Yesu Mungu, haleluya, Yesu mwana, Yesu kondoo, Yesu ng'ombe, mpaka kumtukana, mpaka wanawake wanasema wanasikia utamu wa Yesu. Yesu analia kila siku. Wengine haleluya, nilikuwa maraya sana, nimetembea na wanaume wengi, sijaiona mwanaume Yesu kiboko yao. Nabii Isa analia kila siku wallahi kwa sababu ya watu kama hawa. Na ndio anarudi duniani kuja kusafisha mambo kama haya ya hawa watu. Soma.
Inasema Matendo ya Mitume 4:12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndio. Ndio.
Hapa ni maandiko inasema. Maandiko inasema hakuna wokovu kwa jina ya mtu mwingine kuliko jina la Yesu Kristo. Sasa nilikusikia hapo unaongea, oh, Yesu hajakujia nywele ngumu, kama ulianza kusema tu ufurahishe watu, mimi sielewi. Lakini hii ni Bible inasema hapa duniani Hauwezi ukapata wokovu kwa jina nyingine tofauti na jina ya Yesu Kristo.
Umemaliza?
Wewe hapo unasema sijamaliza.
Umemaliza? Haya, ongea.
Nimekusikia vizuri, unakuja unasema Yesu hajakujia watu, hajatukujia sisi, sisi hatuna vitabu, lakini imani yetu sisi ni katika jina la Yesu Kristo. Dini yetu sisi ni Yesu Kristo. Unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo hapo tayari umeshakuwa kwenye dini ya haki, dini ya kweli.
Sasa lete swali.
Sijui kama unanielewa.
Nataka ulete swali. Mimi nangoja swali sioni.
Mimi sina swali, mimi nilikuja tu kukuambia hivi.
Peana mic. Hebu rudia hayo maandiko amesoma.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Huyo ni Luka anazungumza, mwandishi wa Paulo. Hiyo ni maneno yake.
kwa maana
Hata usiendelee. Isaia 43 ngapi? Isaia ni ngapi? Hata nikumbushe. Wewe utanipoteza ngoja. Hebu nipe 45:23 Isaya.
inasema 43:23 inasema kwa nafsi yangu, sio hiyo mwalimu, 42:23.
Ndio. Umeipata? Hebu 42:5 kama umeipata.
Mungu Bwana anena.
42:8. Iko na zamani hilo.
Ni hapo mwalimu, 42:8.
Hebu soma.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Ndio. Sitafanyaje? Basi si hayo ndio tunashika. Haya ya waandishi nimemwambia Yesu anasema mjihadhari na waandishi na Mafarisayo. Alafu wewe unasema dini yako ni Yesu. Sasa mimi nataka uniweke sawa. Dini yako si ni Yesu? Haya, nisomee Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1 inasema mwalimu, Mathayo 1:1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Ndio. Mpe. Hapo inatuambia kitabu cha ukoo Yesu Kristo mwana wa nani?
Kinaandika mwana wa Daudi.
Mwana wa
Mwana wa Daudi wanaandika mwana wa Daudi, wanaandika
na nani mwingine? Tunaona akili yote iko kwa simu.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Hebu mpe. Hapo kuna Yesu Kristo mwana wa nani?
wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Kwa hivyo hapo kuna Yesu ana baba wangapi?
Sio baba, ana wababu wawili. Ana wababu wawili.
Ana babu wangapi? Rudia, huo ndio Ukristo. Na nasema Biblia na Ukristo vitu mbili tofauti. Soma tena.
Kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Haijasema mjukuu wa Daudi. Mwana wa? Kwa hivyo hapo tunapata kuna Yesu ana baba wangapi?
Laba
Huyu Yesu baba yake ni Daudi, mwingine baba yake ni nani?
Ibrahimu.
Marko 1:1.
Inasema Marko 1:1, inasema mwalimu, inasema Marko 1:1, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mpe. Hapo kuna Yesu mwingine ambaye ni mwana wa nani?
Hakuna wa Yesu watatu mzee wangu. Kama tunavyoongea tunatafuta tuheshimie contest.
Mpe mic, mpe mic.
Kitu kinakuwa na maana kwenye contest. Wakisema mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, ni kuonesha ukoo, ni kule kwenye Yesu alitoka. Mzee wangu, contest.
Bro. Mpe. Twende 13:6 Matendo ya Mitume. Wewe ulisema injili nini dini yako Yesu ama hakusema hivyo? Hakusema hivyo mbele ya watu. Haya, 13:6 Matendo ya Mitume.
13:6 inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Yesu mwingine huyo. Ndio. Ndio. Mpe. Kati ya Yesu hao watatu nani dini yako?
Hiyo swali mimi nakujibu haraka sana. Huyo Yesu Bar-Yesu yule alikuwa ni mchawi. Hatumuongelee
Huyo tumetoa.
yule, sisi tunaongelea Yesu Kristo.
Tumetoa.
Huyo anaitwa mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Huyo.
Contest inamaanisha mjukuu, ndio contest ya hiyo andiko, mwana wa Mungu.
Kwa baba nilikuwa sijaelewa.
Ulikuwa hujaelewa?
Kabisa, nataka unieleweshe.
Okay.
Kwa hivyo Ibrahimu na Daudi, Yesu ni mjukuu wa Ibrahimu na Daudi.
Ndio sababu Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12, na Daudi ametoka kwenye mtoto wa 4 wa Yakobo anaitwa Yuda.
Yakobo. Kabisa. Kwa hivyo Yesu ni mjukuu wa Ibrahimu na ni mjukuu wa Daudi, sio mwana wa Mungu.
Ndio. Tusiende huko, hiyo ni contest nyingine, sababu kitu kinakuwa na maana kwenye contest mzee. Hapa tuko kwanza hapa, tuko kwanza huku, tungaliki kwanza huku kila kitu.
Hiyo tumemaliza, leta swali lingine.
Okay.
Mwenye kuelewa ameelewa. Mimi sipendi tukae kwa swali moja tupigane kelele. Ile umri ninaelekea miaka 70, sitaki kelele. Sasa wajukuu ndio wananisumbua huko, wamekuja wamefunga shule, niko na wajukuu karibu.
Mimi nimefurahi tu hivyo umekubali. Mimi sina swali, sina swali tano. Nilipenda tu nitoe nisafishe hiyo vitu.
Aya, pea huyu mwingine.
Ndio.
Wewe si dini yako si Yesu? Mpe huyo. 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 Bro. Ulisema, hebu nikumbushe. Jina lako?
Lewis.
Lewis. Bado huna swali ya kuuliza?
Bado ikikuja nitaomba mic.
Haya, sawa. Mpe huyo wa mwisho. Rama. Wachana huku kwanza, wacha twende. Haya kaka.
Ndiyo kaka.
Kwema.
Kwema.
Habari ya jioni.
Mzuri sana.
Jina?
Yakub
Dini?
Mkristo.
Swali?
Na mbona leo hujanisalimia salamu alaikum?
Nani?
Wewe.
Mimi sisalimiagi watu ambao sio Waislamu salamu alaikum. Wewe ni Mkristo?
Sioni kutakia mtu amani.
Nani? Wewe ni Mkristo?
Ndiyo.
Nyinyi mnasalimiaje kanisani?
Bwana asifiwe.
Unaona sasa. Sasa salamu alaikum abdi. Na Bwana asifiwe wapi kwa wapya? Wewe leta swali lako.
Bwana sijui tuendelee.
Endeleeni kusifu Bwana.
Bwana asifiwe. Swali langu sijui tuanzie yale ambayo tulikuwa nayo juzi ama tukuja na swali mpya.
Wewe unaonaje?
Ninaona turudi mahali tulikuwa ndio tuunganishe na wewe.
Mkiwa na nani? Penye tulikuwa juzi ilikuwa swali kuhusu?
Tulikuwa Qurani 6:115.
Haya, soma.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim. Inasema,
Ndio.
na yametimia maneno ya Mola wako kwa kweli na uadilifu, hakuna awezaye kuyabadilisha maneno yake, na yeye ndiye asikiaye na ajuaye.
Ndio. Kabisa. Mpe. Swali.
Maneno ya Mungu kulingana na kitabu hiki cha Qurani 6:115 inasema hapana mtu awezaye kubadilisha maneno ya Mungu. Wanadamu wote wanahesabiwa kuwa Mungu, kuwa ni watu. Na hapa Qurani inasema kwamba hapana mtu awezaye kubadilisha maneno ya Mungu.
Swali.
Swali, katika imani ya Waislamu wanaamini kwamba vitabu vilivyotangulia vilibadilishwa. Mungu anamalizia katika aya hiyo akisema kwamba yeye ni mwenye kujua na mwenye kufahamu. Wakati maandiko yaliyotangulia yakibadilishwa, kwani Mungu alikuwa mgonjwa ama alikuwa amelala?
Inna lillahi. Inna lillahi. Hapa ndio upeo wako umefika brother. Sasa nisikize vizuri.
Mungu alikuwa wapi maandishi yakibadilishwa?
Sio ngoje nikujibu. Tumeanza mpaka kumtukana Mungu, atakuwa ni Mungu alikuwa mgonjwa. Lakini wenu wanaweza kuwa mgonjwa sababu wenu ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu hapo kwanza mpe 275 76 Qur'an ndio elewe. Na wale wengine watu wanajifundisha. Na ndio akasema hii Qur'ani baada ya Mayahudi kufanya vile Taurati, Zaburi na Injili, akasemaje katika Qur'ani? Ndio tutasoma. Twende.
Al-Baqara 75.
Mpaka 76 aya.
Mnatumaini nyinyi Waislamu ya kwamba watakuaminini hao Mayahudi, na hali baadhi yao walikuwa wanasikia maneno ya Mwenyezi Mungu kisha wanayabadili.
Ndio. Kisha Hebu mpe.
Walikuwa wanasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu alafu wanafanyaje?
Wanabadili maagizo,
Wakisikia maneno ya Mwenyezi Mungu wanafanyaje?
hawafanyi vile imesemwa, wanafanya kivyao, wanafanya kivyao kwa kubadilisha
Wanabadili? Wanabadili?
Wanasikia maneno ya Mwenyezi Mungu kisha wanayabadili baada ya kuwa wameyafahamu, na hali wanajua, na
Ndio. Wameyafahamu. Twende. Ndio. Wanapokutana
wanapokutana na wale walioamini husema tumeamini kuwa kweli huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa haki, mtume wa haki, katajwa katika vitabu vyetu.
na walio sallallahu alaihi wasallam akafanyaje? Kafanyaje? Kafanyaje? Mpe. Mayahudi wakikutana na Waislamu kule mji wa Madina na wasioamini kule mji wa Madina, wanawaambia kuna habari za Mtume Muhammad katika vitabu vyao.
vyao.
Unaweza kunitolea hizo habari ya Mtume kwa vitabu vyao?
Vitabu vyao ni vipi?
Taurati, Zaburi na Injili, unaweza kunitolea?
Asi Qur'ani ndio imesema hivyo
Vitabu vya vilivyotangulia Qurani, Taurati, Zaburi na nini?
na Injili
Mayahudi walikuwa wakisikiza maneno ya Mungu alafu wanayabadili.
wanabadilisha
Wakikutana wale wasioamini wanawaambia habari za Mtume Muhammad yameandikwa katika vitabu vya.
vyao.
Unaweza kunitolea?
Hiyo ndio imeandikwa katika Qur'ani kwamba wale watu ambao ni Mayahudi ni kwamba katika vitabu vyao habari za Mtume Muhammad yameandikwa pale.
Nasema hivi bro, walibadilisha vitabu vya Mungu, wengine wakachoma.
Yes.
Sawa sawa, tunaelewana? Ndio Mwenyezi Mungu baada ya kuiteremsha Qur'ani akasema hivi 15:9 Suratul Hijr, Suratul Hijr, Suratul Hijr sio ya 15. Umekuja mwalimu wangu anaitwa Hassan mdogo, huyu ndiye mwalimu wetu huyu.
Si ndo tulioteremsha mawaidha haya, yani hii Qur'ani, na hakika sisi ndio tutakayoyalinda.
Ndio. Ndio. Mpe. Mwenyezi Mungu baada ya kuteremsha Qur'ani akasema ndiye ameteremsha Qur'ani na ataifanyaje?
Anasema kwamba atailinda.
Isije ikafanywa kama vitabu vilivyotangulia. Mayahudi walificha ukweli wa dini ya Mwenyezi Mungu, Mayahudi walificha ukweli wa mitume wa Mwenyezi Mungu. Ndio nyinyi Wakristo hamtajua ukweli mpaka usilimu uingie katika Uislamu, usome Taurati, Zaburi na Injili iliyoko katika Qur'ani, ufunguke akili zako. 5:48 Qur'ani, tukimaliza hiyo swali.
Inasema mwalimu, baada billahi minashaitani rajim, 5:48 inasema, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Naam. Ndio. Ndio. Kama ama Sasa yaliyosalimika ni kama hii 6:4 Taurati Kumbukumbu. Hiyo ni moja ile ilisalimika. Nikutolea pili iliyosalimika. Twende swali lingine.
Inasema 6:4 Taurati. Inasema mwalimu, inasema Kumbukumbu la Taurati,
Kumbukumbu. Hayo ndio yaliyosalimika.
Kumbukumbu niko hapo. Sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja,
Ndio. Hiyo imesalimika. La ilaha.
illa Allah.
Ya pili imesalimika 13:5 Yohana.
Inasema 13:5 Yohana
Ndio.
inasema 13:5,
Hapa ni kufundishana, sio kelele. Sio unauliza swali ukianza kujibu unaanza kutoa jawabu yako mfukoni.
kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha.
Akafanyaje? Hiyo nayo imesalimika. Nabii Isa amefundisha wanafunzi wake kutawadha. Na wana wa Israeli walikuwa ni Waislamu. Na thibitisha na 7:3 Nyakati wa Pili, mwalimu wangu, mdogo wangu. Hayo ndio yaliyosalimika. Nyakati wa Pili wapi bayo? Kule haiongei. Fundi wa mitambo kule haiongei. Na kwa hiyo natakana ufundishe mtu mwingine. Ukiondoka ukienda nani atashughulika? Fundishe mwingine. Sawa. Kumbe huyo tayari. Haya. Wakati ile ulikuwa mgonjwa silibebana na hizi vitu na hii umri. Wewe, lakini wewe bayo wewe kutawadha juu walikuwa ni Waislamu. Na thibitisha Uislamu wao.
Kuja kupiga kelele hapa. Hiyo ndio yaliyosalimika. Ukitaka nikuonyesha yaliyoharibiwa pia nitakuonyesha.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli,
Ndio. Ndio. Kina nani?
wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Kina nani? Kina nani hao?
Wana wa Israeli.
Wanasujudu. Na kule kusujudu ndio unaabudu nani?
Allah.
Hiyo ndio iliyosalimika. Nikupe ya mwisho iliyosalimika 16:14 Taurati. Alafu tuingie swali lingine. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kuna kazi kubwa kama hii kazi ya mitume. Na ina mitihani mikubwa sana, ina mitihani. Mwingine kuja utukane, huna akili wewe, sijui nini. Ya Rabbi. Mtume si aliitwa majinuni. Ukiongea ukweli tu, mimi sijui ni kwa nini watu hawapendi ukweli. Na ndio unaona wale watu waongo kina hawa nini wanajiita maprofeti hawa. Angalia vile Kanyari amekwisha achana na huyo. Huyo anashughulikia watoto walinyang'anywa. Kuna hawa kina nani? Kaka amekonda kana pesa na hakanoni. Angalia bila kuna wafuasi. Na ni uongo. Ukiongea ukweli watu hawapendi. Na ndio hata mitume wa Mungu walikuwa wanaongea ukweli. Wana wa Israeli kazi yao ilikuwa ni kuwaua manabii. Kama vile Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani na Yesu anasema katika Biblia, kazi yao ni kuwaua manabii wa Mungu. Soma 16:14, ingine iliyosalimika ndio hiyo. Na iko katika kitabu mnadai ni chenu.
Inasema nawe utafurahi katika idi yako.
Takbir.
Allahu.